Na mtazamaji wa Umela Media, mwite Founder TZ, bwana mdogo ambaye kwa hivi sasa amekuwa maarufu sana kwenye sanaa mara baada ya kuwa kipaji chake kimebuliwa na Babu Tale. Huyu tunafahamu kwamba ni meneja wa Diamond Platnumz ambaye yeye alikiona kipaji cha dogo Founder TZ na kuthibitisha wazi kwamba anahitajika ndani ya Wasafi kwa maana WCB kama record label, na wakasema kwamba wapo tayari kumsaidia. Na dogo tayari hivi sasa ameshatimba Dar es Salaam na alikuwa ndani ya studio za Wasafi FM kwa ajili ya kuweza kuhabarisha umma kwamba dogo Founder TZ tayari atakuwepo kwenye tamasha la Wasafi Festival ambalo sio muda linatarajiwa kuanzia pale Mtwara ulipo anapotoka Konde Boy Harmonize. Na nikwambie tu kwamba Founder TZ wimbo wake ambao kwa hivi sasa unafanya poa zaidi unaitwa Nitatokaje. Ukiingia kwenye YouTube ya kwake inaitwa Founder TZ, utaweza kukuta huo wimbo. Amerelease official songs mbili, lakini Natokaje ndo ngoma ambayo imeenda mbali zaidi mpaka sasa imetizamwa na watu zaidi ya 500,000 kwenye mtandao wa YouTube, na tayari anafuatiliwa na watu zaidi ya 40,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Ni dogo mwenye kipaji cha hali ya juu kulingana na namna ambavyo anakuwa anaimba. Na mimi binafsi bana nimependa sana kusikia kwamba WCB wapo tayari kumsupport, na naamini vile vile ataongeza fan base kubwa. Ameingia kwenye orodha ya wasanii ambao walianza muziki wakiwa wadogo sana, kwa maana chini ya miaka 18. Ameingia kwenye orodha ya kina Mr Blue, orodha ya kina Dogo Janja, orodha ya kina Young Dee, orodha ya kina Dogo Aslay na wasanii wengine kibao ambao kwa sasa wana fame Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania, lakini waliingia kwenye game wakiwa na umri mdogo zaidi, na hatimaye kipaji chao, vipaji vyao vinawalipa up to date. Na hii ni jambo kubwa kwa sababu muziki kwa hivi sasa umekuwa ni biashara kubwa ambayo wasanii wengi wanakuwa wanapata fedha na wamejitengenezea maisha ya kwao, hawana wasiwasi wowote ule. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda kwa Dogo ni kwamba sauti yake akiwa anaongea na sauti yake akiwa anaimba ni vitu vinafanana sana, huwezi kuzitofautisha, kwa maana kwamba yeye ana real talent. Akipiga live bado unamsoma kwenye chat. Tusubiri tuone atafanya nini kwenye tamasha la Wasafi Festival.